Na mtu usimfanye mwingine, lakini mupatie tabia ingine yenye itamsaidia akuwe ule ule, lakini mwenye anakuwa na vyengine vya kushangaza na kuvutia. Il y a des choses qu'il ne faut jamais supprimer. Il y a des choses qui ne nécessitent pas la suppression.
Nimetangaza sijaona mtetezi wa wanyonge kama na Yesu wangu. Amehifadhi moyo wangu, natangaza duniani, sijaona mwanaume kama Yesu wangu.
Mwanzo 26 mstari wa 18 mpaka mstari wake wa 22. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. 18 inasema hivi: Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, yaani walikuwa wamevifunika. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita baba yake. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki. Sema na mie, Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Tena inarudia pale. Akakiita jina Sitna. Sema na mie, Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akisema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi hii. Amen. Tutashangilia kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Sara alimpatia mume wake Abrahamu. Sara alipoona hazai, akamwambia Abrahamu, kutanana tu na kijakazi hiki na akuzalie mtoto, sababu mimi naona nazeeka. Kukawia ya majibu kwa mahitaji yako isiachako na waza Mungu amesahau vyenye alikuambia. Wakati uko natafuta uso wa Bwana, elewa kama anaweza kukupatia ahadi na anapanga ni wakati gani ile ahadi itatimilika. Hata kama inaweza chukua muda mrefu, lakini amini tu kama kuna siku utaona matimiliko ya ahadi ambazo Mungu alisema kwa maisha yako. Ndio maana Habakuki anasema, nitasimama mimi kwa zamu yangu na nitakamata maneno haya ya unabii, nitayaandika kwa ubao wa mawe, nami nitachunga nione mpaka wakati itatimilika. Hata kama itakawa, lakini itatimilika kwa wakati ulioandaliwa na Mungu. Nataka niambie mtu mmoja, usikuwe presse kupata Waismaeli wakati Mungu iko na kuandalia Isaka. Ismaeli anaweza kuya, lakini atakulilishaka siku moja, lakini Isaka akikuya anakuchekesha maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Ismaeli alikuja na kuzaliwa ya Ismaeli kaleta uchungu mu maisha ya Sara, sababu Hajiri aliyekuwa kijakazi wa nyumba ya Sara hakukuwa tena na heshimia Sara, sababu alijua Sara ni tasa.
Mpaka usiku na mchana Sara anakosa usingizi, lakini atasemea wapi wakati hana mtoto? Wakati mwingine benye biko na vitu vyenye hatuna, banatuoneaka, banatuchekaka, inatuluma, lakini tujue zaidi wanatucheka, zaidi wanatuziaki, zaidi Bwana anakumbuka yale ahadi zile alizoandaa na kusema kwa maisha yetu. Na niongee na mtu mwenye amekataliwa, amezarauliwa, amechekewa, ameonewa. Pengine bana makazi, wewe hauna kazi. Paka wanasema wewe ulilainiwaka, haiko laana, nyie mtangulie mkazi, lakini itafika wakati Mungu wa Isa mdi solution na mie ataniingiza mkazi. Na kitu mimi napenda, mwenye alikawia kupata kitu, siku atakipata, beba litangulia batapoteaka, na sie banyuma njo tutavuma mara moja. Mungu wa Jehova ndisa ifanye kwa maisha ya baba moja hapa, maisha ya mama moja hapa, maisha ya dada moja hapa, maisha ya kaka moja hapa. Hata kama umepitisha miaka hauone kitu, amini kuna siku utaona kitu ya maana. Hatuombe Mungu asiyetenda, tunamuita Mungu anayetenda. Ana masikio kwa kusikia, ana kinywa kwa kusema, lakini pia ana mkono kwa ajili ya kutenda. Amesema katika neno lake, mkono wake si mfupi kwa kutubariki, na ile mkono gisi haiko ya mfupi ikuguse asubuhi ya leo, na baraka za Mungu ziambatane na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, kukawia ya ahadi za Mungu haimaanishi haziko tena. Rudilia mwambie, kukawia ya matimiliko ya ahadi ya Mungu haimaanishi haziko tena kwa maisha yetu. Patia Yesu makofi kwanza juu ya hii. Note bien, kila kenye kilikawia siku kitatimilika, hakuna mwenye atakivutaka, hakuna mwenye atakipotezaka, hakuna mwenye atakiibaka, na hakuna mwenye atakiuaka. Na ukiua kenye kilikawia kutimilika, kisha siku tatu kitafufuka. Ndio maana Isaya alipotabiri kwa ajili ya kuzaliwa ya Yesu, ilikamata miaka 700 juu Yesu azaliwe. Wakati Isaya anatabiri anasema bikira atachukua mimba, ilichukua miaka 700 juu bikira abebe mimba. Wakati bikira nakia tokea anabeba mimba, Yesu mwenye balisema atazaliwaka. Na maandiko nasema, Isaya iko nasema bien katika sura zake 9 mstari wa 6 nasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Katika usemi mwingine tumepewa mwana. Mtoto anazaliwa, ule ule mtoto anageuka mwana ambaye ni zawadi yetu. Wakati ambapo maandiko nasema aliye na mwana ana nini? Ana ushuhuda. Yaani nini? Hata kama atakawia, nitakapompata mwana, ushuhuda itabaki katika maisha yangu siku zote. Na Yesu alipozaliwa alianza tumika. Anaeneza miaka 30 anabatizwa. Anafanya miaka 3 ya huduma. Wakamuua. Wakati wanamuua wakasababu kitu moya, jua kuye unabii yake likawiaka. Manake hata mkimuua juu ya ile retare ya sana ya unabii itaacha nafufuka haraka na anaendelea katika utukufu. Na tena kosa kubwa walifanya kuua Yesu, kisha kumuua wanamuweka msalabani, wanamtundika. Pilato akachukua kibao akaandika Yesu mfalme wa Wayahudi, na akaiweka juu ya kichwa ya Yesu pale kumsalaba. Wakati Yesu anakufa, saba alimshusha pale batoshe na ahadi yake, bakaacha ahadi yulu, bakatia mwili ya mwenye ahadi mkaburi. Manake profesi ya ufalme ya Yesu ilibakia nje. Mwenye profesi bakamuzika mkaburi, wanamtia ndani ya shimo. Ujinga yenye walifanya, walipaswa kamata na profesi banamuzika naye. Na hii njo ujinga ya maadui zako na wachawi na walozi wa maisha.
Banalogaka maisha lakini banashindwa loga ahadi yenye Mungu alipanga kwa maisha yako. Japo ukizika Yesu uache ahadi yake, siku ya kwanza ahadi itanyamaza, ya pili itanyamaza, lakini ya tatu ahadi itamwambia toka kule nikutane na uende kuwa mfalme. Ndio maana hata ukiwa Yesu msalabani usitake watu yote bakuelewe. Juu watu yote habatakuelewaka sawa sawa. Hautakuwaka sawa sawa na watu hata kama mnapitia vipindi vizito. Yesu msalabani alikuwa anavuja damu, kulikuwa wajambazi wawili, mabandia wawili, nao walikuwa wanavuja damu. Mmoja kati yao akasema, ewe mganga jiponye mwenyewe na ujishushe pale na sie utusaidie. Lakini mwingine akamwambia, juu ya nini uko unashambulia huyu? Yeye hana hatia. Kama sie tuko hapa ni sababu tunastahili juu ya makosa yetu. Kisha kageukia Yesu akamwambia, Bwana, usinisahau utakaporudi katika ufalme wako. Kitu najiuliza, huyu jamaa iko nateseka, alijua yeye kama Yesu ni mfalme. Kumbe alitoka kudimension ya kuona Yesu akuvuya damu, akaona vyenye wanaandika yulu ya Yesu. Hapana zarau mtu juu anapitia magumu, zaidi ya magumu kuna ahadi Bwana ameandika kwa maisha yake. Unaweza kuwa maskini lakini kuna ahadi ya utajiri kwa maisha yako. Kwa hii umaskini ni mapito tu, utatoka pale na utajiri itavaa maisha yako siku moja. Ndio maana hata kama tunaweza kumshambulia Yusufu, tusisahau kama iko na ndoto yenye si hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndugu zake na Yusufu walijua mzuri tafsiri ya ndoto ya Yusufu. Mara mingi baba nakupiga vita ni baba najua yenye Mungu anapanga juu yako, lakini hawajuwake wakati gani litatimilika. Mungu atimize kila kenye alipanga kwa maisha yako. Yatosha muda mrefu ambao umepitisha katika uwepo wa Mungu bila kuona kitu. Asubuhi ya leo Mungu wa agano ya Jehova Nisi anaenda kutimiza zile ahadi zote alisema kwa maisha yako. Ninasema vizuri, atimize kila lolote lililotoka katika kinywa chake kwa ajili ya maisha yako. Anasema neno lake haliwezi mrudilia kama bado halijazaa na kuleta matunda. Na ile neno ni unabii ya maisha yako. Ile ahadi ya kazi hautakufaka na hauyapata ile kazi. Kama kuna mtu wa uzima anipe amina tatu. Zile amina tatu zifufule ahadi zenye zilikuwa hazijatimilika na zitimilike kwa maisha yako. Kadiri unapandisha mkono, Bwana ainue maisha yako, Bwana afanikishe kazi ya mikono yako. Mtu ambaye anapiga vigelegele, adui zake waelewe tayari ya kwamba kuna utendaji wa mbingu. Na huyu mwenye anasimama, Mungu asimamishe maisha yake, Mungu asimamishe ahadi zake na zivae mwili kwa maisha. Na kuja kumtangazia mtu mmoja hapa. Ulikuja hauna matumaini ya kutembelewa na Mungu, lakini gisi ni samedi solution. Pokea solution kuma probleme zako kwa jina la Yesu. Utaikala kidogo. Ambia jirani, bilikawia lakini vitatimilika tu. Isaka alikawia kukuya, Isaka alikawia fika, lakini siku alifika bakafukuza mwenye alitangulia. Nataka ambia mtu moya, kuko mwenye atafanya erere muile kazi juu njo ukamate ile poste. No, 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 haunielewe. Nasema kuna mtu ambaye atafanya erere muile nyumba juu njo ukamate ile nyumba. Kwa mwingine kwa jivunia garçon, kumbe ni Yohana Mbatizaji tu. Wewe njoo Yesu. Yohana Mbatizaji alivuma, lakini saa Yesu alifika, historia ya Yohana Mbatizaji kapotea. Kuna wengine walitangulia wakavuma, kumbe saa wewe utatoka, habari zao zitasabulika na wewe ndio unakuwa laini. Mungu wa hii agano ya Jehova Nisi ifanye kwa mtu mmoja asubuhi ya leo. Narudia, aitimize kwa maisha yako. Kama ni wewe, sema niko hapa Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, bitimize kwa maisha yangu. Kila mwenye alivuma mbele yangu apotee, saa mie ndafika. Kuna mtu naongea naye asubuhi ya leo. Je, ninaongea na mtu kabisa? Wakati niko naongea, siongee kama mtu ambaye iko nalaguza. Siongee kama mtu ambaye iko naigiza.
Lakini naongea kwa maneno ambayo yamepakwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii yote niko nasema kwa maisha yako, kufumba na kufumbua, utaiona na kuiishi kwa jina la Yesu. Haijalishi majira unayopitia, utaiona kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu wamekucheka sababu wao wamepata, Mungu haiko wao peke, na siye Mungu ni wetu. Ambia tu jirani, jirani, sema tu na mie jirani. Mungu akikukumbuka, usiwaze asema mimi hata nikumbuka. Haiko Mungu wako wewe peke. Mungu ni wetu sie wote. Na neno la Mungu linasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Aliwatembelea wajana na wewe leo atakutembelea. Kama alifungua vipofu macho na wewe leo kuna mambo utaona. Kama aliwaponya wagonjwa na wewe magonjwa yako itapona leo. Kama aliinua watu na wewe utainuliwa leo. Ndio maana niko naongea na Agar. Usicheke Sara juu umezala. Haiko juu umezala na ungali fie njo utaonea Sara mwenye anazeeka. Anazeeka hayazala, lakini kuna experience ya nyumba kukupitia. Kwanza wewe Agar hauko bibi ya Abraham. Hata utazala na Abraham uko tu mjakazi. Kwanza ile mjakazi inampa heshima juu mkiroho, mjakazi ni mwanatumikia Mungu. Maana uko boy wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Usijivune na kuchekea mtu mwiko na ahadi ya Mungu wakati wewe umesombera tu kumwenye iko na ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agari alionea Sara sana, bilikuwa na luma. Mpaka inafika wakati Agari haite tena Sara maîtresse wangu. Iko naanza muona na mbeula. Kwa watu mingi benye wewe njoo nabafikisha kwenye biko, lakini biko na kubeula. Bonjo bakulumisha roho. Kuko wengine hapa balalake tena. Sasa tunawaza ule mtu alikuwa bure, lakini umetumika, Mungu anafanya leo afike kwenye iko kupitia wewe, lakini anaanza kukosea adabu. Bale ni Agari. Agari ni mtu mwenye tosha mu Egypte. Unamfikisha Kanana, unampandisha, unamtosha mlevo ya kukua boy, unamkutanisha na Bwana wa maisha yako. Kisha kesho anaanza kukudharau. Unafungulia mtu mlango ya kazi, kisha anaenda kukudetruire kuile kazi juu wewe bakufukuze kukazi. Wakati Isaka atakuya utakimbia wewe Agari. Na maana ya Isaka ni kicheko, kucheka. Maana hata Agari alinililisha, siku Mungu atanibariki ndacheka na mie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaka akazaliwa katika hali hii, wakati ambapo Ismaeli amemtangulia. Na siku ya kuachisha Isaka maziwa, matiti, maandiko nasema Ismaeli akaona vile biko na muachisha matiti ya kifua ya mamake. Ismael akacheka Isaka. Tunasikia ile usemi ya Biblia. Wamama sasa uko nanyonyesha mtoto, siku wakati unaanza katia pima kukifua juu mtoto hautaki tena anyonye, unatia pima. Sie bali tufaa vile mtoto tulitesekaka. Akose batoto leo baisha kuwa na akili na adabu, banaanza jua wakati ya kunyonye meishi. Mesie, mimi nakwambia walikuwa wanatiana pilipili tutanyonya tu. Unasikia nasikia mlome na asha unaendelea nyonya, sasa kale kasukari kama maziwa inakuya, unasababu buchungu ya pima na makali ya pima. Balikuwa natiaka na miravumba, njo kule kwetu wanaita mutuzo. Banatia mituzo hapa kukifua mtoto, lakini unaona anakunya tu kumwanzo buchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho hata iache. Lakini Ismael wakati biko naachisha Isaka kifua maziwa matiti, akamcheka. Anamchekea nini wakati naye kuko siku yeye alimwachishaka maziwa vile? Usicheke mtu jiko napitia vyenye wewe ulishapitia. Lakini msaidie, muoneshe fanya hivi juu uweze toka mbio gisi na mimi nilitokaka. Juu retard wewe ukikawia mkitu kikutese, haiko juu na wewe uwachake wa nyuma yako bateseke mkile kitu, lakini juu experience yako ibasaidie basipitie mu vyenye wewe ulipitia.
Lakini Ismaeli anacheka Isaka juu biko na muachisha kifua wakati yenye naye alipitiaka pale pale. Unajua kama ulishasemewa mpaka bakakuchafula ikakuluma roho, hautawezaka tena chafulana. Juu mwenye alishachafuka. Kuko wakati wanakusemea kitu una kiwazo unasema mbona na hii ndoto si yailotaka niko naifanya. Inakuluma, lakini ukikuwa mjinga naona enda sema uongo ingine. Usipitiake kitu ya nguvu juu wengine bapitie mkile kile kitu. Lakini pitia kitu ya nguvu juu usaidie wengine basipitie yake magumu yenye wewe ulipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu hata itikaka tupite tena kumsalaba ya Golgotha. Alipita kumsalaba ya Golgotha juu mimi na wewe tuokolewe, tusipiti yake tena pale. Tukimwamini tu na njoo msalaba tunajiasosie kwa. Maana uko wengine wenye ni ba hero, basuja, ni wenye banaitikaka batesekee kitu juu wa nyuma yao basikie tena teseka, lakini bakutane njia ilitengenezewa mzuri. Naongea na mtu asante. Isaka anakomala. Malheureusement, avant afikie miaka fulani, mama yake akakufa. Mama yake na Isaka anakufa tu hivi. Isaka akakuwa inconsolable. Hakupata mtu wa kumfariji. Mpaka baba yake akajua faraja mwako mtoto wangu ni kumuoea. Na njoo akamtuma mmoja ya wazee ya watumishi ya nyumba yake aende mbali kwenye Abrahamu alitokea, aende tafuta kule mwanamke juu ya Isaka. Na wakamletea Rebeka, wakafanya sherehe na Isaka. Kisha kufanya ndoa, Isaka kazala watoto mbili tu, tena ba mapasa, Esau na Yakobo. Kisha miaka 15 Yakobo na Esau kuzaliwa, Abrahamu akakufa. Ndio maana attention, Biblia haionyeshi kama Abrahamu alikutananaka na Yakobo na alikutananaka na Esau. Biblia haionyeshi. Lakini Mungu tellement anakuwaka ordonné, hawezi kukupatia ahadi ya vyenye hautaonaka. Anafanyaka nguvu usikufake na haukuona vyenye alikuambia. Mkumbuke Mungu aliambia Abrahamu uzao wake utakuwa kama nyota za anga na kama mchanga ulio pwani ya bahari. Maana yenye iko pembeni ya bahari. Uzao wa nyota haikukuwa tu Isaka, lakini mwenye alikia kamilisha kama kweli uzao wa Abrahamu ilikuwa ya nyota, ilikuwa ni Yakobo. Juu Yakobo wakati Yusufu analota anaonyesha kama Yakobo ni jua, bibi yake ni mwezi na watoto ya Yakobo ni manyota. Alors que constellation na jua inakuwaka parmi manyota. Tuko pamoja? Sasa Abrahamu wakati yenye Isaka alizaliwa, Abrahamu alikuwa na miaka 100. Abrahamu akakuya olewe, akakia fanya Isaka aoe, na Isaka amekuwa na miaka 40. Manake pale Abrahamu akakuwa na miaka 140. Wakati yenye Isaka naoa akafanya miaka 20, njoo bibi yake akazala. Manake saa Isaka alieneza miaka 60, pale Abrahamu anakuwa na miaka 160, njo Yakobo na Esau wakazaliwa. Kisha Abrahamu anakufa na miaka 175. Maana aliishi na bajukuu yake miaka ngapi? 15. Pour dire quoi? Mie Mungu siwezi kuambia ahadi au habari za manyota na ukufe ukuona kuile nyota yenye navala mwili. Na kia tuambia mtu moya hapa, Jehova Nisi, kila neno balishakutabiria utaionaka mwisho na mwisho. Mungu wa mtume Gabriele hata itika uangamie na hauyaishi ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena miaka 15 haiko za kidogo, ni za mingi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Alafu Abrahamu akakia kufa na miaka 175. Kisha Kisha kukufa ya Ibrahimu, Isaka bakamuzika. Wakamuzika pale wanaita Lakai Roi, njoko balimuzikia, njoko balifanyizia seremoni, lakini wakenda mutia kumungini ya Wafilisti ambayo ilikuwa nafasi ya mazishi, walikuwa napaita Makpela. Abrahamu akazika pale pale pembeni ya bibi yake Sara. Parce que Abrahamu ndio mwenye aliuzaka ile concession sépulcrale. Akasema hapa ndio mtakuwa na tuzika, kizazi yetu yote itakuwa nazikiwa hapa. Alafu Isaka kisha kumuzika baba yake, Isaka kaanza safari. Mungu akamwambia tu uende fasi yote sauf Egypte, usipite Misri, uende fasi zingine kwa babako aliendaka, lakini hapana Misri. Isaka kafika Gerar, ilikuwa ni mwingine ya Wafilistini. Wakati iko katika mwingine ya Wafilisti, maandiko yanasema Isaka kapanda kule, akalima kule na kaanza vuna mia kwa mia kubiote yenye alipandaka. Kwenye haiko kwake, kwenye haiko kwao, lakini Mungu anafanya Isaka aendelee na asitawi pale. Mungu wa Jehova Nisi atafanya kokote utakanyaga, mafanikio na maendeleo itafuatana na kuambatana na wewe. Oh, mwenye haiko wa hapa hawezi endelea. Ile ni maneno ya nje, lakini watoto wa agano ya Jehova Nisi bako na ahadi ya Josue. Fasi yote nyayo ya mguu itakanyaga, tutatawala na kumiliki pale. Ukikanyanga mkazi utatawala pale. Ukikutana na mwanaume, Mungu atakupatia upako ya kumwatire na hata kuacha. Ukikutana na pesa utazitawala. Hautatawaliwa na mtu, Mungu tu ndio atatawala yule yako, lakini na wewe utatawala vitu na watu. Mpaka kiasi wakaanza piga Isaka vita, wakasema toka hapa, toka juu, kukua yako hapa inaacha, unaendelea na hauko wa kwetu. Isaka hakukatala. Isaka kaenda. Wakati angali Gerar, maandiko yanasema akaanza safari sasa ya kuanza chimba visima. Sema na mie visima. Maandiko yanasema visima yenye alianza chimba hakuvichimba upya, lakini ni visima yenye baba yake Abrahamu na angali mzima alichimbaka. Kisha wakati Abrahamu anakufa, Wafilisti wakakia funika ile visima na mamchanga na udongo. Sasa Isaka anakuwa na lazima ya mai. Na Isaka mu maisha yake alifanya experience omwe ya visima tano. Ya Ések, ya Sitna, ya Rehoboth, ya Shiba yenye ilikia itiwa baadaye Beersheba. Juu Beersheba mkiebrania inamaanisha visima saba. Na kisima ingine ilikuwa inaitwa Lakai Roi. Yote ilikuwa ni visima ambavyo Isaka alivichimba upya. Nafikiri kwa siku ziko mbele, kuna siku tutaingia kinaganaga, nianze wafundisha parcours ya ile visima wakati baba atatupatia tena ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye alianzia ni kwenye baba yake alianzia, plutôt kwenye baba yake aliishiaka. Hii ndio mwanzo ya mafundisho sasa. Isaka kuchimba visima hakuanza vision ya mai, lakini aliendelesha vision yenye baba yake alianzishaka. Ukikuya Jehova Nisi, hapana kuya na vya mupya, lakini kuya jiadere kumaono yenye iko hapa deja, juu kazi iendelee. Tena sikia vyenye neno inasema. Maandiko inasema Isaka saba alianza chimba, hakubadilisha majina ya ile visima. Asema kaita ile ile majina yenye baba yake aliachiaka visima. Manake ukifika fasi kwenye watu balitumika, usikuye juu ubadilishe vitu, juu ushanje vitu, acha vile vile vitu lakini viameliore. Kuna mambo mengine usibadilishe, lakini upate kuyaimarisha. Kuimarisha mako na iperfectionner.
Unakutanana na mtu, usimfanye mwingine, lakini mupatie tabia ingine yenye itamsaidia akuwe ule ule, lakini mwenye anakuwa na vingine vya kushangaza na kuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nipe amena, nimupe kitu kidogo. Si ufunuo lakini ni ujuzi tu. Munakumbuka wakati Israeli wanatoka Misri wanavuka bahari ya Shamu, bakafanya siku tatu mjangwa ya Shuri. Wakati wanafika fasi moya bakakuwa na besoin ya mai ya kunya. Maandiko nasema hawakuweza kunya ile mai juu ilikuwa ya buchungu, na ndio maana bakaita ile mai jina ya Mara. Musa hakubadilisha mai ya Mara kubakia aseme oh, haitaitiwa tena Mara. Lakini alifanya nini? Alisema ndaiachia jina ya Mara, lakini uchungu njoo yenye ndatosha. Manake ukikutana na mtu mwenye amelumia, usimuongezee tena vilonda, msaidie tu apone. Hapana kuya juu haribishie mtu maisha, lakini kuya maisha ya mtu juu mtengenezee maisha mpaka siku anakuachao mnaachana naye, abakie na ushuhuda mzuri kwako. Eske hauwezi weza ishi na mtu mpaka ikufikake wakati yenye anasema nikipoteza huyu mimi napoteza vya maana mu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Isaka hakubadilisha majina ya visima, ile ile majina. Hapa Jehova Nisi, usikie na maono ya mupya s'il vous plaît. Kuya tulete na wewe jiwe yako yenye taongeza juu Jehova Nisi iendelee. Hapana kuya wakati yenye liko afanyisha kwa mfano utoaji ya maasha parcel juu ya Mungu, jina yako pale iandikiwe na wewe balijengea Mungu mwingine na kudekuraja se fulani haiko usitoe. Kwa taarifa yako hakuna bibi inafanyika hapa bila ruhusa ya mzazi. Kila kitu kinafanyika hapa, mzazi ndio anaturuhusu tukifanya. Na uongozi yenye Mungu anatupatia hatuiletake tu hivi, tunaita mzee, tunamwambia mzee, Mungu ananipatia uongozi ya hivi na hivi, anasema sawa, mtembee vile Mungu anabambi. Na utaona mchawi mkanisa mwingine alitachezea Mungu ase hey, unataka tena unatajishusha niveau ya hivi. Kuchezea Mungu ni kujishusha niveau. Kuko mtoto ametani tosha hapa pumuzi, ndio mimi nasema nenda fanya entraînement. Katoto hakachoke, tuko na sifu sa tena ondire balikatuma kumie. Niko naenda kule ningana napumua, kanakia nikokota, kanaanza ruka. Mungu abariki ule mtoto. Lakini mtu wa kiburi na wa mafiera se ukicheza batakuone uko natafa nini, unatajichokesha bure, unatatoka jasho. Omwe nitoke jasho muwepo ya Mungu, juu ile jasho itaniletea upako na neema ya Mungu. Hapana kuya hapa juu ya kutaka haribisha, tena kuya hapa juu ya kuameliore vitu, hapana kubisupprimer. Oh, il faut nikie corriger, unakia corriger banani? Unakia corriger banani? Kuwa mpole, tulia, ikala usaidiwe. Mungu wa maono hii akusaidie. Hapana kuya na buyuwai buyuwai, nyamaza. Hapana kuya kubadilisha au kuvuta vitu. Leta njoo ya mpya yenye itasaidia, lakini isivute vya zamani. Unaambiwa hapa juu ya kuvala mapantalon, mwingine ase tuko ku 21e siècle, hatuwezi kuya bila pantalon. Wewe unapenda ubadilishe lenye Mungu aliambia mzee, unapenda ubibadilishe. Kama utavala vile vyako, sikuwa na vivalia nje. Lakini eske ni vigumu tu ukie tu na nguo yako ya bien kujiheshimia, sababu inamalizika unarudia kwako kunyumba huko unaenda tembea unapiga vile vyako, hakuna mwenye atakusumbua. Me unapenda na hapa ukieleta vyenye havikuwaki, blage ile. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ile tulikuwa sema juu ya Noa, baliweka lami maana juu ya nje bisingie msafiri. Hapana leta tabia za nje mkazi ya Mungu. Hapana leta buyuwai ya nje mkanisa. Mkanisa tulia, sikia kenye Mungu anasema juu ya maisha yako. Piga magoti, ambia Mungu timiza vyenye ulisema. Lakini hapana leta chachu za nje ndani. Oh, si tulisoma, nous on a étudié, alors on doit ile ni français tu. Ulisoma lakini haukukuwa kasa Mungu alikutana na mzee juu ampatie maono ya Jehova Nisi. Na sa Mungu alimwambiaka hakumwambia vile vile uko natasema mfrançais.
Alimwambia tu mulugha yenye anaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii nao ni shauri ya maisha. Ni shauri ya maisha nikwambie usiitikake mtu akiyekuletea vyenye hauzoee. Zoeana tu na vile vyako vyenye unazoeana, viameliore tu juu kuwe mtu wa maana. Me hapana jibandika kubyenye hautaweza, vitakutukanisha. Haujue ubiri Mfranso, napenda ubiri Mfranso, utapiga mashamo tutacheka. Unawaza sisi tumekucheka, kumbe wewe uko na tuigiza tu juu tucheke. Sema lugha kama wanakuambia useme, kama ujue Kiswahili piga hata mashi, piga hata Kihavu, piga hata Kihunde, piga hata Kinande, lugha yenye unazoea. Na nikupatie shauri, maombi yenye Mungu anasikiaka haiko yenye nasemewa Mfransa, haiko yenye banaomba muangle, lakini ni yenye unaomba mulugha yenye unazoea. Mungu iko nasikia lugha zote. Bwana Yesu asifiwe. Niko naenda Uganda, lendi niko naenda. Naenda ubiri kule. Nishasikia tu kaneno kamoya mu Uganda, mu lugha ya Kiganda senjo kama kwangalanyo. Kisha niseme asenda kia ubiri mu Kiganda. Si mnajitukanisha. Ambia tu jirani, perfectionner yenye unazoea. Il y a des choses qu'il ne faut jamais supprimer. Il y a des choses qui ne nécessitent pas la suppression, mais ça nécessite l'amélioration. Unakutana na mtu usimusupprime, muameliore juu akuwe wa maana kesho. Ni ule ule Simoni, ni ule ule mvuvi wa samaki, lakini Yesu anamwambia sitakutosha mu vya kuvula. Utaendelea mvuvi, menda kubadilishia tu filet na ndakubadilishia terrain ya kulobea. Ulikuwa na lobea mumai, ndakutia se uanze lobea kudunia. Na ndio maana siku ya Pentecote filet yenye balipatiaka Pierre ni parole yenye sali hubiri akavua samaki 3000 kwa mahubiri yake. Ni ule ule Petro. Basi Yesu akimwachisha vya kuvula, siku batakia mfunga, alors que Yesu anajua kuko makuta yenye iko mkinywa ya samaki, nani mwatenda ikamata? Jo, attention. Yesu anaweza kuwa aliumba vyote, aliumba mai, alitia samaki ndani na anajua makuta ziko na zilifika wakati gani? Zilifika wakati mbili. Wakati ya Nuhu babosi yote walitupama makuta zikaingia mkinywa ya samaki. Na wakati ya Bwana Noa, Yona, wakati yenye anakosa bachuruzi walitupa byabo, samaki moya njale katia makuta mkinywa. Yesu akajua ule Yona alipandaka mubato ya pili yenye hakulipiaka. Sasa ifola aache ile makuta ya bie mkinywa ya samaki juu siku Yesu atakuwa bloqué kubya kulipa kodi, samaki muletee ile makuta. Hakutuma mtu mwingine, alituma njoo Petro. Jo anajua Petro anajua loba, maana hata nikutana na Petro sitamusupprime mubyake, lakini ndamuameliore. Ona amelioration yenye Yesu alitia mu Petro. Mbele sa Petro alikuwaka na loba, kila samaki alikuwa na loba, ilikuwa haiwezi pona, itakufa na inaenda kuliwa. Lakini hapa Yesu anamwambia uende loba, utoshe tu makuta na urudishe samaki mumai. Maana nini? Ile samaki usiikule juu, ukiikula samo ikienda inaweza pata tena ingine makuta inatuletea. Kuko mtu usimumalize, beba vyake vya maana vyenye vinaweza kusaidia, muache aende tafuta tena, takuwa wa maana kwako kesho. Sijua kama niko naongea na mtu wa uzima. Na Mungu wa hii maono asikuletee watu wa kukumaliza, akuletee njoo watu benye batakuameliore. Njoo maana usitembeake na benye habana maono saa yako, benye habana kia kukuongezea. Unaona hana kia kukuongezea, achana naye. Sasa sawa na chimba kisima ya kwanza yebalitosha, maandiko nasema ilikuwa naitiwa Ések. Watumishi wa Isaka wanachimba, wanatumia nguvu kwa kuchimba, maji yanatoka. Satuma ilitoka. Maandiko yanasema wakaaji wa Gerar wakaenda kupigana, wakaenda bishana, bakaletea fujo batumishi ya Isaka. Kuna mtu ananisikia hapa? Ninarudilia. Waliochimba Ili maji yapatikane. Hawakukuwa watumishi wa Gerari, hawakukuwa Wafilisti, lakini ni watumishi wa mtumishi wa Mungu Isaka. Ndio walitumia nguvu zao, kisha Isaka kuambia hapa papa alipitaka, mchimbe hapa mai itatoka. Banatumikisha nguvu yao, mai inatokea. Sama ilikuwa haiyatokea, bakuleta vita habakukuya. Mesama inaonekana, njoo bakupiganisha bakatokea. Haupiganishiwe vita bado na vita yako haiyapanda juu Mungu hayakuinua. Lakini satu baraka itaanza onekana. Hehe. Vyenye utasikia juu yako taishiwa. Tena angalia na uandike hii neno mzuri juu yangu. Bebalitumika habakupigana, lakini benye habakufanya kazi njoo benye balikia pigana. Inataka tufundisha mfanyakazi hana wakati ya kushambuliana. Iko na wakati ya kupambana na maisha juu maisha yake iendelee. Hata kanisani ukiona mtu anafuatilia maisha yako, elewa hana kazi ya kufanya. Ndio maana anapenda kufanya wewe occupation yake. Wewe usifuatane naye, ambatana na kitu ya maana yenye itaheshimisha maisha yako. Kila mwenye atakusema kama nifanye mfano, tufanye tu mfano, haina shida. Oui frère kuya, nifanye tu mfano, nione niko mbele yake, tuko naenda huko, mie niko natumika, tuko pamoja, niko natumika, niko napambana na ya mbele, yeye iko nyuma yangu. Akikuwa na akili hawezi nisema mubaya, hawezi nipiga, hawezi nilumiza. Juu kuko vyenye niko napambana navyo vyenye yeye hayapambana navyo. Nikibishinda na mtengenezea njia juu akipita bila eforo yoyote. Wakati ingine Mungu akitia mtu mbele yako usimulumize, juu uko vyenye iko na kutanana nao ni obstacle zake, lakini wewe ni ouverture ya wewe kupita bila problem. Sijui kama naeleweka. Sasa mkimuuliza Dr. Narcisse anavala aye, tupatie vyenye mimi navala, sema kweli mimi navala aye. Unipanie madetail zote frère.
Unavala mashorts ya noir, pantalon ya bleu ciel na chemise ya chocolat na blanc na mistari mistari. Uko ya mrefu kunizidi.
Anasema kweli, anasema uongo? Si mnaona kama napana precision juu ya mie mwenye niko na ubiri, niko mbele yake. Mena muniulize jina lako nani? Ndugu Bienfait, muniulize Bienfait anavala aye. Muniambie tu, muniulize. Mimi sijua anavala aye. Muniulize juu ya nini? Iko nyuma yangu. Mimi siko naona. Mkiniuliza mwe iko mbele yangu iko aye, ndabaambia. Lakini mkiniuliza mwenye iko nyuma yangu iko aye, sina majibu. Ukiona mtu anafuatilia maisha yako, elewa iko nyuma yako, Mungu amekutia mbele yake. Na hii samedi solution, kila wakufuatilia maisha yako, Mungu awaweke nyuma na uendelee mbele kwa jina la Yesu. Oh, msimuone vile alishagusa. Ndio niligusa pindo ya vazi ya Yesu. Niligusa pindo ya vazi ya Yesu, kuna kitu atafanya na mimi. Munafuatilia maisha yangu ni juu niko mbele yenu, siko nyuma yenu. Merci ndugu Bienfait. Batu ya kufuatilia maisha yako, elewa kuna level umefikia habayafikia, ndio maana wanafuatiliaka maisha yako. Ukiona mtu anakupiga vita, elewa kuko degree yenye hana, ndio alishakushikilia wivu, ndio maana iko nafuatilia maisha yako usiku na mchana. Angaliaka bien, unamzidia buyana dada. Ukiona mtu anakuita mbaraga, ona tu sura yako na yake, utaelewa unamzidia buyana. Kisha complexe na acha na waza wakiana ni mbaraga, kumbe kuna warembo ndani ya Kristo wanajiheshimia na wataenda na heshima, na kuna siku watanyakuliwa mbinguni.
Jua wewe haukuvala bien, mwingine anavala bien, njoo uwaze aseme anajiwazia. Furahia tu mafanikio ya mwenzako. Na ukiona mtu iko nyuma yako hapana, iko mbele yako hapana, mpiga vita. Tembea kupaa yake. Juu yenye alipigana ni facilité kwako wewe, we hautapigana tena, utatembea mfacilité juu ya effort zake. Sijui kama kinaeleweka kabisa. Mungu wa Jehova ni sasa kubariki, kazi inaendelea, aligusa dawa. Mwambie unanisema juu uko tu nyuma yangu. Na Mungu alete vinywa mingi ya kusema vya vile. Juu zaidi ba mingi banakusema manake uko yulu ya ba mingi. Ések bakapiganisha Isaka. Lakini kitu napenda, Isaka kaona kama banapigana na mie, banakia nibeba mai nimetesekea. Sitauana juu ya mai, acha nibaachie. Kuko vingine achia watu. Anataka kufuatilia, achana naye. Anataka kufuata kwenye huko na jiretrouver, achia ye ile fasi. Mara mingi ukiona kwenye ulianza jiretrouver watu wanakupiga vita, maana Mungu hapendi tena akuone pale. Maana Mungu anaona anachoka wewe kukua pale, anataka uende ku dimension nyingine. Kumwanzo balichimba, lakini kukuya piganisha Isaka juu ya kisima ya Ések haikuacha Isaka asichimbe tena. Il a encore creusé. Je suis en train de m'adresser à quelqu'un. Bakikupiga vita juu ya fasi, essaie encore. Recreuse. Creuse upya. Pima tena. Hii relation inakukatala haiyakuwa mwisho wa marelation. Jaribu fasi ingine vitaitika. Israeli walimkataa Yesu. Yesu hakutokea pale, akapima kwa watoto ya Jehova Nisi, akapima kwa waamini wote wa dunia, na leo Yesu ni star de star. Bwana Yesu asifiwe. Isaka na watumishi wakaendelea, wakafika fasi ingine. Wakasema, gesi pale wametupiga vita, tuchimbe tena. Na kiambia mtu mmoja, kama walikukritikia juu ya maombi ulikuwa amo, omba tena. Kama walisema oh, anajionesha juu iko natoa, toa tena. Hautoe juu watu wakuone, uko natoa juu mbingu iandike jina yako mu sponsor, na siku Mungu atakulipa itakuwa ya ajabu. Banasema hii masiki kwa jipodoa juu tumuone, enda piga makeup ingine. Piga hayo bien, ona mkio, tengeneza mzuri mpaka uchomoke. Oh, iko ajitakatisha, takata tena sana. Ndio maana napenda Ufunuo, Biblia inasema na mchafu azidi, lakini na musafi azidi. Manake haiko juu mchafu ananisema njoo ndajichafula, ndaendelea takata. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja ambia mtu mmoja, masemi ya watu isiache utumike kazi, isiache ufanye vya maana. Fanya vya maana malgré macritiques. Ile macritiques itanyamazaka siku wataona unafikia kwenye hawataweza fika. Bakachimba kisima ya pili. Hii ya kwanza kama waliita Ések ni juu ni fasi kwenye kulikuwa mabishano, querelle. Kila kitu kia kuleta querelle kiachie ba querelleur. Akasogea, bakachimba, bakakreze tena kisima ingine. Maana anataka sema haya, anataka sema hivi, hata bamenibeba mai, habayanibeba nguvu. Nguvu ya kuchimba ningali nazo. Mai wameibeba, lakini bado nina nguvu ya kuchimba. Mchawi aligusa kazi yako, lakini hayagusa Yesu mwenye ni nguvu yako. Na aussi longtemps ungali na Yesu, bado kuna matumaini ya kuendelea. Kihombo ilikia mkazi juu mchawi mmoja alifunga finance mu maisha yako, bado habayagusa baraka zenye Mungu anaandaa kwa maisha yako. Ndio maana endelea na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakachimba mara ya pili, maandiko inasema wakapata tena maji. Bale bale bebalikia wapiganisha kule, bakakia sema tena hii nao ni mai yetu. Unaona kama inakuwa repetition ya maproblème. Ések mulininyang'anya. Tena Sitna mnanifuata. Na Sitna inamaanisha la lutte, kupambana. Kitu inataka nifundisha hapa kupambana ni nini? Kama tulikutana na watu ya fujo, tujue tutakutana sana na watu ya kupigana na sisi. Mtu wa fujo ni wa kusema mingi lakini hata kufanya kitu. Me mtu wa kupigana na wewe atakuachia kilonda. Hasa ukipigana unaona wanataka kuua, kimbia. Juu ahadi ya Mungu alikupatia ni ya nguvu kuzidia ile yenye uko nataka piganiana pale. Usipate ahadi kisha usikie basoda biko pale biko na uana. Useme ni ahadi, mwana wa ahadi hakufaki. Oh, upita hako uone kama risasi itasabu itajua kama uko mwana wa ahadi. Itakupiga mpaka unajikutana kule paradiso. Mungu anasema unakia fa nini? Ase ah, mbona hauonekanake Mungu ayemi na kuona. Unajigusa unaona mkono inapita mkicha fiu inachomokea huko. Inapita yeye anakuambia ushatoka mdunia kwa huko. Mungu ayemi natoka kudunia na siaishi ahadi. Mungu anakuambia ulikuwa na ahadi lakini haukuwa na akili.